Kwanza nikwambie kitu kimoja. Ndio maana mwanzo nilisema kwamba Tanzania fashion hakuna. Tanzania wanapenda kung'aa. Yaani umeona, si kwamba mimi nilishindwa kuvaa vile wanavyotaka wao, eti ning'ae, nichukue suruali hivi, modo fulani hivi ya kinini, kibrazameni, nikaenda pale. Mimi na akili nilijua naenda kwenye media kubwa na nilichokifanya nilikuwa sahihi. East African media kubwa, walinipigia simu nikaenda kufanya interview na nilijiandaa. Yaani sio kama nilivaa vile, nilibahatisha. Ile kodi ilinichukua wiki kuiandaa, kitu ambacho hawajui. Wasije wakaichukulia tu nguo, yani ilichukua wiki. Na ukitaka waamini iko kitu, nawapa hii kama fact. Waende kwenye page moja inaitwa Pose Online. Pose Online. Hii page kwa USA. Waende kwenye page moja nyingine inaitwa My Blizzbad. Bro, mimi napostiwa kule kila siku. Kila hizi kodi wanazikataa hapa Tanzania, mimi kule kila siku napostiwa. Yeah. Napostiwa na ikifika siku ya birthday yangu mimi wananiwish. Kama mimi ndio designer peke yangu ambao page za nje nyingi zimenifollow. Hilo yani hilo kama kuna atakayotokea anabisha, abishe na ajitokeze. Na ukitaka uamini iko kitu, kama bongo ingekuwa labda kuna matamasha ya mashindano ya madesign, hivi vitu tusingekuwa tunabishana. Sababu kama kuna designer mkali wanamuaminia, si wanaona mimi naongea pumba, wamlete designer wao, walete na mamodo wawili, wanichukue mimi, wamchukue designer wao, tukabidhiwe mamodo, afu tuwavalishe, alafu waone kitakachomtokea huyo designer wao wanaomwamini, ambaye sijui anamvalisha sijui nani, anamvalisha msanii gani sijui nani, wamlete tu, milango ipo wazi bure kabisa. Mimi natoa hiyo ofa yoyote, yani naongea kama kuna designer wowote anajiamini anaweza, basi aje tupewe mamodo tuoneshane utaila hapa. Yeah.
Kwa hiyo tuseme swali la kichokozi. Kwa hiyo kwa nini kukuelewa kwamba kuna design hapa Bongo ambao wakali wana majina wako imara, mashindano ya pengine ya mavazi ya Kwa hiyo unataka kusema kwamba au kitu hawatoboi.
Yeah. Hawatoboi. Kwanza unajua Bongo huwa wanamwaminigi mtu mwenye nyuma ambaye ana watu wengi. Yaani unajua Bongo ukishatoboa Instagram, ukishakuwa una posti followers wanakuja, yani kuna movement ile ya watu wengi, basi wewe wanakuamini unajua. Umeona? Lakini haipo hivyo. Kuna madesigner hapa wana promote account yao, kila post wanaopost wana promote. Kwa wanapata viewers, wanapata followers. Kwa mbongo akiingia pale akiona hii huyu jamaa ana followers 200,000, huyu jamaa ana like 50,000, au noma huyu. Kwa pale anajifanya eti anaanza kumkubali pole pole, mwisho wa siku anakuwa shabiki. Sasa akienda kwangu mimi anaona kabisa hii kazi noma, lakini mbona jamaa hata hana followers. Anaanza kunikataa kinafiki sasa. Oh, babu hujui wewe. Babu hujui wewe. Umeona? Lakini wenye jicho la fashion mimi washaniambia wewe unajua, kwa sababu wale wanasupport fashion, hawasupport unafiki. Umeona? Kwa hiyo mimi Bongo sijaona bado designer. Na ukitaka ujue hivyo bro, mtafute mtu wote anaojua fashion, si ndio? Mpe peji yangu mimi aiangalie vizuri, alafu anitafutie peji nyingine ya hapa mtu anaofanya fashion afu ziweke. Yaani mtafute mtu anaojua fashion, sio mtu mtaani tu huko kachoka nini unampa peji asaminishe. Mtafute mtu anaojua fashion afu peji ziwekwe pale, au madesigner wao waje pale, afu utapata jibu.